Yes bana, 22 Februari mwaka 2024 tunakutana tena kwenye info mbalimbali za burudani ambazo zimeendelea kuchukua nafasi kinoma kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Chris Jayala, msanuaji ambaye nakwenda kupatia info hizi hapa kutoka hapa nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Bongo. Nini ambacho kinazungumziwa zaidi? Nini ambacho kimeendelea ku black up mitandaoni bana? Mimi nakuja na clear na kuweka sawa kabisa na unabakia poa. Kikubwa endelea kubakia na sisi kama familia nyumbani Tanzania. Kuna historia ambayo inamhusu superstar kutoka hapa Tanzania, namzungumzia Diamondplatnumz ambaye amemake headline kinoma kwa siku hizi hapo kwa sababu ya kuwa kwenye mtafaruku na kuwa kwenye interaction na moja ya female ambaye anaishi South Africa, namzungumzia Rita ambaye alianzisha timbwili moja ilikuwa ya hatari sana. Sasa Diamond akaja kujibu kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba hiyo issue ilikuwa ni ya kitambo, miaka 20, mwaka 2021, mpaka sasa hivi imesha kupita miaka 2 ndio issue hiyo ambayo ilikuwa ina happen. Sasa yeye akaja kukiuka tena akasema sio 2021, ni mwaka 2024, ni mwezi wa 11 tu, na mimi ndiyo ambaye nilikutumia meseji ya kuweza kukuacha baada ya kushindwa kufulfill baadhi ya vitu ikiwemo kodi na vinginevyo kibao ambavyo mwanadada aliamua kuviorodhesha kupitia ukurasa wake wa Instagram moja kwa moja kupitia Insta story aweso bana. Sasa hiyo issue ikawa trending noma bana, kufuatia uvumi na tetesi kuhusiana na hali yake baada ya kuvuja kwa video za zamani. Superstar Diamondplatnumz na ex wake Rita Zuchu amewajibu hadharani wanaodhani kuwa yuko katika hali mbaya. Sasa wengi walidhani kuwa sakata hilo lingeweza kumuumiza sana Zuhura, lakini wapi, ameweza kushare video kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo alichapisha moja ya video kupitia IG yake, amethibitisha kuwa basi Diamondplatnumz ameweza kumuomba msamaha na mambo yako sawa kabisa. Of course hata hivyo Zuchu ameweka wazi kuwa msamaha wake hauji kwa maneno peke yake, bali unaambatanishwa na maokoto, yani pesa taslim. Sasa katika video hiyo Zuchu ameonekana akiwa amevalia nguo iliyoandika "I only accept apologize in cash." Yes bana, ikiwa na maana kwamba nakubali msamaha kwa pesa tu, sio maneno. Ujumbe huu of course unaashiria kuwa yuko sawa na kwamba amesonga mbele na licha ya mambo yote ambayo yamezidi ku happen na mambo ambayo yamezidi kushow up na kuweza kuwa na uvumi mkubwa kupitia ukurasa wa Instagram. Hii inamaanisha nini kwa Diamondplatnumz na je, ameshaweza kumwomba msamaha bibi Zuhura Othman au ameendelea kukaza? Lakini pia kupitia ukurasa wa Instagram tumeweza kuona wawili hao wako kwenye relation na wako kwenye moto sana, kwa sababu wameweza kuhudhuria kwenye event ya Juma Jux ambapo ilikuwa ni Night to Remember. Sasa hiyo video ambayo imetrend sana inaonyesha kwamba wawili hao wako sawa, licha kwamba ya uvumi ambao umeendelea ku happen na ambao umeendelea kutokea huku nyuma kabisa. Sasa komenti yako ni ipi? Je, unafurahia hii couple au unatamani mmoja wao kila mtu aweze kuendelea na maisha zake, kila mtu aendelee kuendelea na harakati zake, kwa sababu kumekuwa na maumivu ndani yake? Achia komenti yako, mimi nitapita nayo baadaye sana. Chris JR, you know always na kwa hapa kwa ajili ya kukuinform na kukupa taarifa mbalimbali, always na disseminate na kupa info. Also keep enjoy.